Nataka kila mtu asome NLT tena. But their evil intentions. When the light shines on them. Now, so kuna nuru ambayo iko ndani mwako. Nenda kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 5. Kwanza mstari wa 14. Mathayo 5:14. Angalia. Tusome wote. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kujificha au kustirika ukiwa juu ya mlima. So ninyi ni nuru. Mji wowote. Maandiko yanasema unapokuwepo mahali unauweka huo mji juu ya mlima. Kama ni ofisi unaiweka juu ya mlima. Maana yake neno juu ya mlima maana yake wazi. Hapatakiwi kuwepo chochote kama wewe ni mtu wa nuru kinachojificha. Mimi inanisikitisha ambapo kuna vitu vinaendelea kwa siri ofisini. Kwani usipige kelele, mulika.
Mulika.
Do you know, maombi naomba leo, hata hawa mataira wanajiita wasiojulikana wataanza kujulikana mmoja baada ya mwingine.
Oh yes. Oh yes.
Kama wewe ni mwoga nyamaza, lakini kama una ujasiri kama mimi nataka useme amina.
Amen.
Labda hujanisikia. Hawa mataira wa nchi ya Tanzania wanaojiita wasiojulikana, wenye pingu na wanasema sio askari, wanaoteka watu na kuwaumiza, watajulikana mmoja baada ya mwingine.
Yes. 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 Oh yes.
Wewe usisema amina ni kaka zako wale.
Amina.
Wewe usisema amina ni maboyfriend wako wale.
Amina.
Wewe usisema amina ni mama zako wale.
Amina.
Sema wajulikane.
Wajulikane.
Piga kelele, mulika.
Mulika.
Na nawaambia hawa ni matahira. Kwa mjibu wa Isaya wanajidanganya. Wanasema hata Bwana hatatuona. Okay, wengine hawajaona. Imefika ni wakati wa Bwana atawadhihirisha.
Yes.
Bwana amekaa kimya kwa muda wake.
Yes.
Natangaza leo.
Yes.
Huu ni mwezi wa 8.
Yes.
Tena tarehe 1.
Yes.
Siku ya kwanza ya mwezi wa 8.
Yes.
Natangaza kwa jina la Yesu.
Do it.
Katika mipaka ya Tanzania.
Do it.
Katika ofisi zote.
Do it.
Katika vyeo vyote.
Yes.
Katika idara zote.
Yes.
Iwe ni ndani ya mipaka.
Yes.
Ama nje ya mipaka.
Yes.
Wenye uwezo wasio uwezo.
Yes.
Wao wana pesa, wana pesa.
Yes.
Wherever they are, they will be exposed.
Yes. Yes.
Watafichuliwa.
Yes.
Nuru ya Yesu inawaka.
Yes.
Nuru ya Yesu inawaka.
Yes.
Kila aliyeokoka, mahali aliko, mkoa aliko, ofisi aliko, cha msingi ameokoka, na anamjua Mungu.
Yes. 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 Yes.
Leo nitamuuliza Jehova, ile nuru yetu ndani ianze kumulika.
Yes. Yes. Yes.
Hawatajificha.
Yes.
Hawatajificha.
Yes.
Watajulikana.
Yes.
Siri zao zitajulikana.
Yes.
Vikundi vitajulikana.
Yes.
Piga kelele, wajulikane.
Wajulikane.
Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yaliyofichwa, yanayouliza wa Tanzania, yajulikane.
yaliyofichwa yanawaliza Tanzania, Yajulikane.
Piga kelele ya kwamba sasa tunapambanisha na Mungu wetu.
Sasa Tunapambanisha na Mungu wetu.
Yesu ni nuru.
Yesu ni nuru.
Na ametupa nuru yake ndani mwetu.
Na ametupa nuru yake ndani mwetu.
Anajaribu kuficha kwetu.
Amejaribu kuficha kwetu.
Anajaribu kuificha nuru.
Anajaribu kuficha nuru Ambayo ni nuru ya Yesu.
ambayo ni nuru ya Yesu. Yesu.
Yesu.
Yeshua.
Yeshua.
Mulika.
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 Mulika. Powerful.
I'm telling you.
Oh yes.
Watu wameuliza maswali mengi. Kama kuna watu wa Mungu, mbona wafichui kitu?
Oh yes. Oh yes.
Ni rahisi sana. Nilikuwa nasubiri siku kama ya leo.
Do it, son of Major.
Mungu anipe ruhusa ya kutamka hili neno.
Do it, son of Major.
Ya kwamba yaliyofichwa yote, hudhihirishwa na nuru.
yes, Yes.
Yaliyojificha yote, hudhihirishwa na nuru.
yes, Yes.
Na nuru ndio hii.
Yes.
Yesu amekuja ulimwenguni.
Yes.
Amekuwa nuru ya ulimwengu.
Yes.
Na hiyo nuru yake, ametushirikisha sisi.
yes, Yes.
Tunayo nuru ya Yesu.
Yes.
Tunao nuru ya Yesu.
Yes.
Mikoa yote ya Tanzania.
Yes.
Wilaya za Tanzania.
Yes.
Vijijini na mjini.
Yes.
Vichakani na mjini.
Yes.
Barabarani na vichochoroni.
Yes.
Wamulikwe.
Yes.
Wamulikwe.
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 Mulika.
Mulika. Pigie Bwana Yesu makofi ya nguvu sana somebody.
Wapi kelele? Wapi kelele? Wapi kelele? Keti. Wapumbafu matahira hao. Sasa hivi kila utakachokuwa kipanga mtaona kwenye vyombo vya habari kinabumburuka.
Oh yes.
Wakipanga kumfuata kiongozi fulani wanaumbuka.
Oh yes.
Wakipanga hata kuja makanisani wanaumbuka.
Yes.
Mtu mmoja aseme fire!
Fire!
Piga kelele mataira. Now, nini kinatokea wakimulikwa? Sasa msitoke kwenye somo, rudi tuko so general. Kumulika sio hao tu. Hao kuna kipande, kila kitu kilichojificha ikiwemo na evil what intentions. Now, nini kinatokea tunapomulika? Tunamulikaje? Kuna namna mbili za kumulika. Namna ya kwanza kumulika ni kulitamka neno, kwa sababu neno ndo nuru. You speak a word. Kama ni kwenye biashara, you speak a word kwenye biashara. Kama ni afya, unapotamka neno la uponyaji kwenye afya ya mtu, maana yake unamulika. Na watu wengi nimegundua hamjui vitu kwa sababu hamtumii neno. Lazima ujue neno la Mungu linasemaje juu ya hii shida. Neno la Mungu linasemaje juu ya hii safari yangu. So the more you speak the word, jinsi unavyolitamka ile neno, neno linageuka kuwa nuru. Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana, twende Yohana. Yohana sura ya kwanza. Kwanza sura ya kwanza. Use the word to expose them. Angalia, hapo mwanzo kuwepo neno. Topic inamhusu nani? Don't forget that. Topic inamhusu neno. Kwa tutakavyoongelea vyote, topic inamhusu neno. Hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Hapo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Tuendelee. Vyote vilifanyika kwa huyo nani? Good. Vyote vilifanyika kwa huyo neno, wala pasipo yeye ambaye ni neno hakuna lililo chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwemo uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu. Simple like that. So unapolitumia neno, neno, neno linamulika watu. Na kuambia mkianza kulitumia neno juu ya Tanzania na mkatamka maneno kama haya ya kwamba imeandikwa ya kwamba nchi na vijazavyo ni mali ya Bwana.
Oh yes. Yes. Yes.
Mkianza kulitamka hilo neno, mkatamka mikoa yote, mkatamka mipaka yote, mkasema Tanzania ni mali ya Bwana, ukasema ardhi ni mali ya Bwana, maana yake mnakuwa mnamulika, watajulikana tu.
Yes. Oh yes. Oh yes. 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 Oh yes.
Tatizo mna complain bila neno. You just complain, you just complain. Hakuna neno natamka. Kwa tafuta maneno yote yanayohusu taifa. Biblia inasema haki huinua taifa na uovu ni aibu ya watu wowote. Unapotamka haya maneno, maana unaelekeza kwenye taifa, na kila neno linapoenda eneo linamulika. Maandiko yanasema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wake. Kwa unapotamka maneno kama ya Biblia, sio maneno yako ya Biblia, unapokoti maneno kama hayo yanamulika. Yanamulika mipaka, yanamulika wilaya, yanamulika vigenge vyote. Wewe usiogope, tamka, utaona wataanza kujulikana.
Oh yes.
So namna ya kwanza, tumia neno. Kuna namna mbili. Tumia neno. Namna ya tatu ni your presence, uwepo wako. Hii sasa unatakiwa unaapia mahali. Na ukienda kitabu kile cha Mathayo, mahali pasema watu hawawashi taa na kuiweka chini. Maana yake taa ina position and you are the light. So position yourself somewhere. Oh my God. I'm about to say something. Na kwa sababu ni majira yake sitakificha. Niweke andiko maana nasema watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, ila watu wanawasha taa na kuweka juu. Neno taa, toa neno taa pale ni nuru. Kwa nuru huwa inakuwa positioned. Na angalia kitabu kile cha Mathayo 5 mstari wa 15. Wala watu hawawashi taa. Neno taa maana yake nuru kwa lugha nyingine, na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. So namna ya pili ya kumulika, ya kwanza nimekuambia ni kwa kufanyaje? Kwa kulitamka neno, kwa sababu ukilitamka linamulika. Namna ya pili ni kwa kujiposition, ambao wewe, kumbuka tumeshasoma kule, wewe ndo nuru ya ulimwengu. So jiposition mahali, maana kama tunataka pawe na nuru bungeni, lazima watu wa Mungu waingie bungeni. You don't get it, you don't get it, you don't get it. Kama tunataka nuru kwenye jeshi la polisi, lazima watu wa Mungu waingie kwenye jeshi la polisi.
Oh yes.
I don't know. Hizi mentality ya kusema okay, mambo ya siasa ni mambo ya dunia, huko ndo tunapigwaga sasa. Hapo tunafeli. Ukitaka pawepo na nuru mahakamani, lazima tuwe na majaji wenye nuru ya Kristo. Lazima mtaisha ku complain every day kwenye mtandao na haiwasaidii. Am I speaking to somebody?
Oh yes.
Pia sema hakuna washai taa na kuweka wapi chini. Sasa unakuta Wakristo, watu wa Mungu, watu wanaomjua Mungu, wacha Mungu, wana nuru afu wanazificha.
They don't contest, hawachukui form, hawaji. What nonsense. Wakati wao ndo nuru. Kwa hiyo Kristo anapoangalia watu wamekaa bungeni, anaiona nuru imekaa pale, nuru pale, mheshimiwa nuru, mheshimiwa nuru, mheshimiwa nuru. Mheshimiwa nuru. You have to pray. Likipita baraza la mawaziri, waziri nuru, waziri nuru, waziri nuru, waziri nuru. So nuru huwa tunaiposition. Anasema hakuna anayewasha taa afu na kuweka chini. Nyie taa zenu mmeficha majumbani, mmezificha makanisani, mmezificha hazifanyi kazi, unabaki kucomplain kwenye mtandao. Mtandao unakusaidia nini wewe? Rudisha andiko langu. Tusome wote wala. Okay, mpaka alipoongea hivyo alikuwa anakuongelea wewe. Rudi mstari wa 14, alikuwa anakuongelea wewe. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Kwa hiyo topic hapa inamzungumzia nani? Kama ni wewe jipige nione hizo. Topic inamzungumzia nani? Ambao wewe ni nani? Ambao wewe ni nani? Kwa ufupi wewe ni nuru. Sasa kama wewe ni nuru, sikiliza maelekezo mstari wa 5, kuna mahali unatakiwa uende ukajiposition. Wala watu hawashi taa au watu hao, nipe andiko. Wala watu hawashi taa na kuiweka chini. Hiyo taa ambayo ni nuru, ambayo ni wewe. Kwa lugha nyingine, wala mtu anapokuwa amepewa nuru, tuange hivi, hajifichi. Ndio tafsiri yake. Mtu anapokuwa amekuwa nuru ya Yesu, hajifichi, anaiweka hiyo nuru yake juu. Neno juu maana yake position ya juu, cheo, mahali palipoinuka mbele ya watu. Biblia inasema hii uangaze kila mtu anayekuja. Anakuja kwa wema anaangazwa, anakuja kwa ubaya anaangazwa. So unapokuwa umeweka taa kwenye geti lako pale nyumbani, mtu aje kwa uzuri tunamuona, aje kwa ubaya tunamuona. Position, hatujaji position. Kwa watu wengi nimegundua positioning is a big problem. You need to position yourself. Let's pray our people to position themselves. Bado kuna mahali Biblia inasema mtu anaiweka mahali. Angalia neno mahali, maana yake ni position, ni eneo. Rudisha andiko langu. Wala hapana mtu anayewasha awashi taa. Watu hawashi taa na kuiweka chini. Watu wengi taa zao zimekaa chini. Akitokea hata mwenzetu ambaye anamjua Mungu anataka kuwasha taa, tunamzima na yeye. Ona nani akamulike ufisadi wakati taa zenu zote zimezima? Na unataka nani akumulikia asiye na taa? Have sense. Wakristo amkeni, have sense. Watu wa Mungu amka. Angalia ndoka. Anasema watu hawashi taa na kuweka chini. Basi unaweka juu, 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 hapa, higher, promoted. Higher position, high rank.
Oh yes.
Pia sema unaweka taa juu ili kila anayeingia umulike. Na ile nuru kali kwa huyu yuko hivi, huyu. Nuru ikiwepo pale unajua kabisa. Huyu ni mbwa kapita hapa getini, huyu ni nyau, huyu ni mtu. Huyu ana silaha. Unaweza kupiga hata simu ukasema jamani, kuna mtu yuko nyuma kwenye geti langu ana silaha. Kwa sababu umemwona kinge kwa gizani. So watu wanaingia na bunduki, watu wanateka watu, watu wanafanya vyote. Hatuna nuru. Nuru zote zimezimwa. Nimekueleza namna mbili za kumulika nuru yako. So usiniulize namulikaje nuru. I have told you. Every day speak a word of God. Hata kama unaambiwa unaumwa, hata kama unaambiwa unaumwa, speak a word, speak a word, speak a word, speak a word, speak a word. Lile neno linaenda kwenye mifupa. Lile neno linaenda kwenye oh ya ya ya. Linamulika.